Huku shule nyingi maeneo nusu kame ya Mbeere kaunti ya Embu zikipitia changamoto kuwaweka wanafunzi shuleni kutokana na kiangazi. Wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi ya Kang'eta walikuwa na sababu ya kufurahia baada ya kampuni ya kucheza kamari ya Pata Kumi kuwatembelea kuwapa misaada ya chakula. Mkurugenzi wa uhusiano mwema wa kampuni hiyo Humphrey Njiru akihimiza wahisani wengine kujitokeza kuunga mkono mpango wa lishe shuleni kuwazuia wanafunzi kukatiza masomo yao kutokana na njaa.
Kwa wakati huu nataka kuwasisitiza wazazi walete watoto wao shuleni. Hakuna kutafuta kutoa excuse ya kutoleta watoto shule kwa sababu chakula kiko kwa wingi. Last week tulipatiana chakula, this week nao tumepatiana chakula na serikali imejitahidi.
Tukifanya CSR tunafuatilia CSR ambayo inajaribu kusaidia serikali kwa mambo ingine kama masomo, afya, ili serikali iachwe ikifacilitate business environment.
Tumekuwa na challenge kubwa sana ya chakula, especially wakati kulikuwa na kiangazi. Kuna kiangazi ilikuwa hapa kubwa sana ndefu, tulikuwa na challenge kubwa na inatubidi mpaka walimu pale wachange kidogo ndio wanunulie wale watoto chakula, na ilibidi sometimes ule mama ako pale anachunga watoto aende nyumbani hata bila pesa.
Wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kumradhi, watapunguziwa mzigo mzito wa kusafiri hadi katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua tanki za kuhifadhi hewa ya oksijeni. Elvis Kosgei yuko Iten na maelezo zaidi.
Naam, tunajia katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo hii leo gavana wa kaunti hii na wakazi tu wa maeneo haya watakuwa wanashuhudia hasa kuzinduliwa kwa kifaa ama tanki ambayo inatumika mahususi kwenye shughuli ya oksijeni. Itabainika kwamba wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakizuru kaunti ya Uasin Gishu, hususan hospitali ya rufaa ya Moi pale mjini Eldoret ili kupata matibabu zaidi, lakini hili wanasema kwamba itasaidia pakubwa hasa katika kuwasaidia tu wakazi washushwe mzigo mzito wa kusafiri hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ama katika kaunti nyingine ili kutafuta matibabu. Kwa hiyo nitazungumza na gavana wa kaunti hii ambaye ni Wesley Rotich atupe tathmini leo. Naona kwamba anazindua kifaa hichi mahususi ambayo itakuwa inawasaidia baadhi ya wagonjwa katika maeneo haya. Je, dhima kuu hasa ya kaunti hii itakuwa ni ipi? Asante sana bwana gavana kwa kujiunga nasi. Naona leo kwamba utakuwa unazindua kifaa mahususi ama tanki.